Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, Baba wa milele, Baba wa mataifa yote na wa watu wote, utuangalie kwa macho ya huruma sisi watu wako wa Tanzania, ambao nasi sasa twahesabika kati ya mataifa ya dunia. Kwa baraka yako uhuru wetu huu kuishi maisha mema zaidi kadiri wastahilivyo wana wa Mungu. Waangazie watawala wetu sheria wanazotunga na kutufaidia kwa mambo mema ya hapa duniani, zipatane na wewe uliyetuumba kwa ajili yako. Wajalie watu wetu wote paji la imani, tuthibitishe tusishindwe kupambana na maovu yawezaye kutufikia kutoka nje au ndani. Tupe hekima ya kutafuta ukweli katika mambo yote na kuishi kwa uaminifu katika amri zako. Washa nyoyo zetu na mapendo yako ya kimungu yatakayotuwezesha kushinda utengano, ushindani na chuki ya ukabila au utaifa, na tuunganishe wote katika muungano wa kidugu utakaotuwezesha kwa msaada wa neema yako kutufanya tuwe umoja katika wewe Baba wa wote. Bariki taifa letu liweze kukaa na mapatano na mataifa mengine. Waangazie na waongoze watawala wetu, kwa namna ya pekee rais wetu, waweze kutimiza wajibu wa kazi zao kadri inavyostahili. Wawasaidie raia wote kujipatia hali njema hapa duniani na wawafadhili kufikia ukomo alioutayarishia Mungu kwa kuwa raia katika ufalme wa mbinguni milele na milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Naam, mtazamaji wa TBC1, lile zoezi la dua maalum kutoka kwa viongozi mbalimbali wa dini hapa nchini kwa ajili ya kumwombea baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio limekamilika kwa sasa hapa uwanjani. Naam, kwa mujibu wa mshereheshaji wa shughuli hii ama kiranja ni kwamba tukio linalofuata sasa ni tukio la halaiki. Mwenzangu Ana Masioki yuko tayari kabisa kukueleza historia ya halaiki, kutafanyika nini na mambo mengine kama hayo. Kwa sasa nimpe nafasi aweze kukuelezea kwa kina kuhusiana na tukio hili la halaiki ambalo litashirikisha zaidi ya vijana 800 kutoka shule mbalimbali za msingi na sekondari hapa mkoani Simiyu. Ana, nafasi ni kwako sasa, uwanja ni wako.
Asante sana Chungarunza. Kwa mtazamaji ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, bado unaendelea kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu.
Walioko mbele yako ni wanafunzi wapatao 801 kutoka katika shule za msingi na sekondari za halmashauri ya mji wa Bariadi. Miongoni mwao pia tunao wanafunzi wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Kwa sasa wanaanza onyesho letu la kwanza ambapo wataimba wimbo wa falsafa ya Mwenge unaoelezea sisi tumekwisha uwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro. Kushoto mwa mlima pataandikwa herufi J, yaani Julius, na kulia mwa umbo la katikati ambao ni mlima pataandikwa herufi N, kwa maana ya Julius Nyerere, mwasisi wa mbio za Mwenge ambaye tunamwenzi siku ya leo.
Huu ulikuwa wimbo wa falsafa ya Mwenge, na kama tulivyoona hapa mbele iliwekwa picha ya hayati baba wa taifa ikiwa na maua kama tendo la kumwenzi. Na sasa vijana wanachokifanya, wanapangua umbo hilo la mlima na tayari wanarudi katika mpango wao wa msingi, basic formation yao, kwa kuendelea na maumbo mengine. Naam, wanapendeza kweli kweli vijana hawa. Na sasa kwa mwendo wa vipepeo, mwendo wa butterfly, wanatengeneza tena umbo jingine. Hili ni umbo maalum kwa ajili ya wimbo wa sifu wa nchi yetu, wimbo wa Tanzania, Tanzania naipenda. Katika umbo hili vijana wataandika herufi T na Z, yani Tanganyika na Zanzibar. Naam, huu ulikuwa ni wimbo wa sifu wa nchi yetu, wimbo wa Tanzania, Tanzania naipenda. Kama tulivyoona vijana hawa kwa madaha na mbwembwe wameuimba kwa uzuri, wakishangilia nchi yetu ya Tanzania.
Sasa vijana kwa mwendo wa upepeo wanapunga mikono yao wakitengeneza tena umbo jingine. Ili umbo wanalokwenda kutengeneza ni ngome ya kuenzi kwa ajili ya kuwaenzi viongozi wetu, lakini pia mambo mema ya taifa letu la Tanzania. Naam, kwa madaha na manjonjo watoto wanapunga mikono. Kwa kweli inapendeza kweli kweli, kazi nzuri hii iliyofanywa na mkoa wa Simiyu. Naam, tendo linalofuata sasa, vijana wanachanganya udongo wakiuenzi muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar.